Wa klabu bingwa barani Afrika kati ya wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao watakuwa vitani majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki Jumamosi ya kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu tutazame na kusikia maoni ya mashabiki wanasemaje, wadau mbalimbali wale ambao ndio wasomaji wa magazeti kwa siku hii ya leo, wenyewe wanasemaje? Kaka vipi? Anaondoka? Bana mzee vipi?
Bana vipi hali?
Mambo mazuri.
Njema kabisa.
Bana, habari gani leo kubwa hapa muhimu ambao kwako imekuvutia?
Habari zote ni nzuri kwa sababu kesho ni siku naweza nikasema siku ya wanayanga kufanya jambo lao. Kuna habari hapa ya championi kwa kweli inavutia zaidi.
Matajiri kuingia kambini.
Kama matajiri kuingia kambini ni jambo la kawaida kwa sababu wanaenda kuleta hamasa ndani ya timu. Hivyo ni vitu kuwajenga kisaikolojia wachezaji, ni vitu vya kawaida hivyo.
Kwa namna ambavyo unatazama hamasa hii ambayo wanaifanya pengine matajiri kwa kile ambacho umekiona kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion, inaongeza hamasa namna gani kwa wachezaji wenu?
Inaongeza hamasa kwanza, inawapa morali kubwa sana kwa sababu najua yes, kunyuma tuna watu na sisi tunataka tukaonyeshe kitu. Sijui umeelewa mpaka hapo. Unajua inapotokea big match kama ile pale, japokuwa si dabi lakini ile ni mechi kubwa. Unapokuwa karibu na mchezaji unampa hamasa. Japokuwa hii hamasa ile na vile vile inaweza ikamtoa kimchezo ama inaweza ikamjenga zaidi kimchezo. Kumtoa kimchezo kivipi? Anataka uende uwanjani aonyeshe kitu. Kweli si kweli? Lakini vile vile inamjenga kwa sababu anajua yes, na mimi naenda kupambana ili mradi nini? Kutengeneza kitu ambacho kitaleta faida ndani ya klabu. Ndio maana wakaona matajiri wavamia kambini.
Wametua jamaa, vipi wanachomoka?
Hiyo sasa kuchomoka ni sehemu tunaweza kusema plan B ya mchezo, lakini kwanza tuangalie dakika 90 zikoje. Lakini naamini kabisa benchi la ufundi, viongozi wa klabu ya Yanga wako na mikakati, watafanya kile kitu ambacho sisi washabiki au wadau wa soka tunakihitaji siku ya kesho.
Mpinzani wenu Jumapili pia atakuwa Angola kwenda kukipiga dhidi ya Primeiro de Agosto. Dua zenu?
Dua zipo kwa upande fulani, tunataka na wao wafanye vizuri.
Mbona kwa upande fulani?
Ngoja kwanza, lazima hapo kuna mambo mawili. Unaambiwa siku zote adui yako ng'ombe njaa bwana. Lakini kwa sababu gani yule anaenda kupambana na wanajeshi asiende kizembe? Kwa sababu nasikia kule kwanza gari atakalopewa kule ni kalandinga. Sasa hakuzoea kupanda kalandinga, kazi anayo.
Shapata za ndani tena.
Sasa ndivyo ilivyo kwa sababu si timu ya jeshi na kule Angola kule kuna kinanuka ni kishenzi. Unajua kwa nini wanaondoka Jumamosi?
Anaenda kupewa Ashok Leyland.
Anaenda afadhali bora lile kalandinga lenye tairi kwa lile mimi mdogo. Ndio lile upalamie. Sasa kina Manula wamezoea kupanda kwenye vilakshari, kazi wanayo hiyo.
Bana, ngoja tusikie pia kutoka kwa mzee wetu. Bana vipi?
Mambo Fresh.
Mambo mazuri. Unaitwa nani?
Idrisa.
Bana, habari gani ambayo kwako imekuvutia hapa?
Mimi hamna habari ilinivutia zaidi ya habari za timu yangu Simba Sports Club hapo. Umeona bwana. Hata watani zangu Yanga vile vile. Kwa sababu mimi
Habari iliyokuvutia zaidi ni ya timu yako Simba Sports.
Ya.
Vipi, unaonaje Jumapili mnakwenda kupiga dhidi ya Primeiro de Agosto?
Jumapili mechi ngumu. Mechi ngumu kwa sababu tupo ugenini na ile mechi ni ya kimataifa. Umeona bwana. Lakini tuna imani na timu yangu kwa sababu tulishazoea mashindano ya kimataifa. Na imani Msomalamani ametangulia mapema, kashasoma kule mazingira jinsi yalivyo na wachezaji wetu wana morali. Bila shaka tutafanya vizuri tu.
Sikia jamaa hapa akitoa tahadhari kwamba hakuna kukutana na wanajeshi, kwa hiyo lazima kidogo mjicheki vizuri.
Hayo maneno hata kwenye kanga yapo, tushazoea.
Vipi wao kesho wanaingia vitani vipi? Dua yako?
Mimi nawatakia heri kwa sababu gani? Wakipata wao ndo tumepata sisi. Naona tukikosa sisi na wao wamekosa. Umeona bwana. Kwa hiyo dua nyingi kwao wafanye vizuri, sisi tukianguka wao watatubeba. Umeona bwana, ndo dua zangu hizo.
Kwa tuseme hapa sasa dua kwa timu zote, manake Azam pia wako vitani.
Ya. Yaani jumla timu zote za Tanzania zinazoshiriki mashindano ya kimataifa mimi naziombea dua kwa sababu mimi ni mwanamichezo.
Wewe kama shabiki unatarajia timu yako labda inaweza ikaondoka na ushindi wa namna gani siku ya Jumapili?
Ushindi ni matarajio makubwa, lakini kwa sababu sisi tupo ugenini na ile mechi ya kimataifa, ile mechi ndio ya kimbinu zaidi. Umeona bwana. Kwa hiyo chochote tutachokivuna, lakini tunahitaji tupate ushindi au alama moja, sio mbaya. Tukirudi nyumbani tunakuja kumaliza game.
Mnatamani kuja kumaliza game nyumbani, lakini kitu ambacho kilikuwa walau kwa miaka hivi karibuni kinawafelisha kwenye timu yenu ni kupata matokeo ugenini. Timu Simba chini ya mwalimu Juma Mgunda kwa wakati huu kidogo wamekuwa wakifanya vizuri kwa sababu mchezo waliotoka kucheza walishinda ugenini wakaja kushinda na nyumbani. Imani ya ile kwamba ugenini hatushindi imetoweka au bado mna ule wasiwasi?
Hapana, kwenye mchezo huwezi kusema hivyo, imani hiyo imepotoweka. Unajua Mchezo kama mchezo, huwezi kuzungumza bwana mimi nitaenda ugenini nitashinda. Ugenini siku zote inakuwa mechi ngumu. Hamna kocha Juma Mgunda wala nani. Umeona bwana. Sisi tumepata ushindi kutokana na mbinu tuliyokwenda nayo, Mungu ametusaidia tumepata ushindi. Lakini huwezi kusema kwa ajili ya mwalimu ndio tumepata ushindi, hapana. Ule ni mchezo mgumu. Umeona, yoyote anaweza akapata matokeo. Sasa hivi hamna ugenini wala nyumbani yani.
Hamna ugenini wala nyumbani.
Wala nyumbani. Unaweza ukawa ugenini ukapata ushindi, ukawa nyumbani ukakosa ushindi.
Bana, poa hapo, ngoja nisikie na wengine wanasemaje hapa. Bana, vipi kaka?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Bakari.
Bana, wewe habari gani ambayo imekuvutia hapa leo kwenye vichwa vya magazeti hapa ya kimichezo?
Ya Yanga.
Ya Yanga. Wewe ni mwananchi.
Mwananchi.
Kesho mnaingia vitani dhidi ya Al Hilal. Unaonaje timu yako na jamaa wale wamekuja, unaambiwa wamejizatiti kweli kweli?
Mimi naamini tutapata ushindi kesho.
Okay, vipi mechi itakuwaje? Yaani mpaka unasema tutapata ushindi, ni kwamba jamaa wamekuwa rahisi namna hiyo?
Mechi itakuwa ngumu, lakini hapa nyumbani lazima tupate ushindi.
Hamkuwa na rekodi nzuri kwenye mechi za kimataifa kwa miaka ya hivi karibuni, na hasa ukijaribu kuangalia kwa mwaka huu mnaitaka hatua ya makundi, kwa sababu mara ya mwisho ni mwaka 1998 huko. Mnaiona timu yenu ikienda kuwa na ushindani wa namna hiyo, ama pressure itazidi mwisho wa siku ikatokea kutokea?
Kwa sasa hivi iko vizuri, itafanya vizuri kwa sasa hivi.
Simba vipi Jumapili?
Simba hamna kitu.
Bana.
Kweli.
Wewe hujaona mechi iliyopita waliocheza dhidi ya Nyasa Big Bullet wameshinda nje ndani?
Simba itafungwa tu.
Na sasa hivi chini ya mwalimu Mgunda, nikupe taarifa, mwalimu toka ameichukua hajafungwa hata goli moja. Haikutishi yani wewe uone kwamba mnyama yuko moto?
Hawezi akanifikia.
Lakini yuko vizuri.
Yupo vizuri lakini hawezi akaifikia Yanga.
Anaweza pia akashinda?
Kushinda atashinda.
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 Basi waombe dua.
Asante.
Poa poa mwanangu. Bana kaka vipi?
Safi.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Senga.
Bana, habari ipi ambayo kwako wewe imekuvutia kwenye magazeti leo?
Kwa hapa naangalia Yanga, naangalia timu inayofanya vizuri.
Wewe unaangalia timu inayofanya vizuri. Wewe hauna timu.
Ushabiki wangu sana ni timu inayofanya vizuri, na ni timu inayofanya vizuri ni Yanga.
Yani wewe unapenda timu inayofanya vizuri.
Timu inayofanya vizuri mimi ndo timu yangu.
Ndio Kwa sasa hivi ni Yanga.
Yanga ndo habari mjini.
Ikitokea Yanga wame drop, unatafuta timu nyingine.
Kwa ubora huu ambao unaona kudrop hapa hakuna.
Hamna kudrop. Kwa hiyo tayari wewe ni mwananchi piwa.
Ni mwananchi piwa.
Vipi kesho mnaingia vitani dhidi ya Al Hilal Benjamin Mkapa. Matumaini yako ni yapi?
Makubwa sana.
Ya kufanyaje? Kushinda, kutoa sare, kupoteza?
Hapa hamna kupoteza wala hamna kutoa sare. Hapa ni ushindi tu.
Pale Benjamin Mkapa. Hamna kupoteza wala nini?
Kama kawaida. Hamna kupoteza.
Ngapi anakufa Msudani?
Yaani pale ni tatu, wamemiss mbili.
Tatu au mbili? Bila hizo.
Inaweza katokea hata kwa moja, lakini ushindi wa Yanga upo kama kawaida, uko dhahiri.
Bana, poa poa mwana.
Hamna tatizo mwanangu.
Naam, ni maoni ya wadau mbalimbali kuelekea weekend ya kimataifa. Mnyama Simba atakuwa Primeiro de Agosto kule nchini Angola, wakati Dar es Salaam Young Africans wao ndo watakuwa wa kwanza katika uwanja Benjamin Mkapa kesho kuelekea katika mchezo huo. Lakini na mzangu ananiita hapa ananiambia bado hajamaliza. Sio ana jambo gani, anasema yeye hajamaliza wakati tumeshazungumza. Mzee unaniambia hujamaliza, umebakisha nini?
Nababisha, yani nililobakisha ni maoni yangu binafsi kama ili mradi kesho tupate matokeo.
Niambie. Karibu.
Naomba niende na kikosi changu kesho. Unajua siku zote El Hilal ni timu kubwa zoefu. Hatuhitaji tena kuchukua kucheza na wasiwasi na pressure. Unapanga timu ambayo inakuja kukupa matokeo na hata kipindi cha pili inakupa matokeo. Unaona? Mfano mimi ningekuwa ni benchi la ufundi la Yanga.
Wewe.
Golini Diala.
Moja.
Namba 2 Shabani Juma. Namba 3 nani yule? Mona Lisa.
Lomalisa bwana.
Lomalisa. Umeona eh?
Lomalisa.
Namba 4 pale Jobu Sentafu pale anamaliza Mangala.
Jobu na Bangala.
Namba 6 ukimweka Aucho, namba 7 kule unaanza na Morocco. Namba 8 pale unamwonyesha Boy Abubakar Salum kwa sababu yule ana vitu fulani. Yule anachangamsha mpira uwanjani pale. Unaona eh? Namba 9 unaenda na mwenyewe yule Homa ya Jiji. Unamjua Homa ya Jiji wewe?
Homa ya Jiji tena?
Homa ya Jiji anaitwa yule. Zamani tulikuwa na mchezaji pale Dar es Salaam Young Africans alikuwa pale anaitwa Makumbi Juma. Homa ya Jiji.
Makumbi Juma amerudi tena.
Ndio sasa hivi iko Mayele sasa pale. Ndio Homa ya Jiji ile.
Homa ya Jiji.
Wewe angalia sasa hivi hata watoto wadogo ukiona namna hii manake. Unaona namna hii. Alafu namba 10 pale lazima unaenda na Makambo. Anatoa support pale kwa Mayele. 11 lazima uanze na Faridi. Anaita vitu. Huku kwenye benchi utakuwa na wachezaji 6 au 7 ambao nao wakiingia kipindi cha pili wanakuja kukupa kitu.
Kwa kwenye kosi lako Fei atokee benchi.
Yaani Fei hapo lazima atokee benchi kwa sababu mpira una plan B. Sasa hizi Al Hilal Wamekaa wanamwangalia Fei, watakaa watamwangalia Aziz Ki, watakaa watamwangalia nani huyu Kisinda. Sasa wao unawageuzia kibao wale.
Unakuja na plan B
Unakuja na plan A kwanza, alafu plan B ndo unakuja ndo baadaye ndo
baadaye. Yani ndani ntiti, nje ntiti.
nje ndo maana yake. Wewe rafiki yangu, wewe mtu wa kusini nini? Hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa kesho. Lakini tukipanga kwamba afu beki namba 3 aende Kibwana. Kibwana ni beki, anazuia, lakini Kibwana ashambulii. Sisi kesho tunahitaji magoli. Kweli sijui umenielewa hapo.
Michuzi ile anayomwaga Lomalisa ile ndio naitaka.
Malisa ile ile ndio tunahitaji kesho, kwa sababu kesho tunataka magoli mapema. Yaani kipindi cha kwanza wale wakichukua goli mbili, goli moja tayari inakupa hamasa kuliko ni ngoja matokeo kipindi cha pili. Kibwana ni beki, full beki, simkatai, ni mzuri. Unamweka Kibwana tayari tunafanya tunalinda mazoezi, kwa sababu Kibwana hapandishi timu.
Kwa hapo Msudani hapo anatota. Mvua inanyesha, yani uwanja anauona umesimama hivi.
Yani lazima mapema, yani mapema tu kipindi cha pili watu wanakunywa soda. Lakini ukiingia kwamba kwa pressure, kwa sababu kuna kitu kimoja katika mpira, ukubwa wa ile timu.
Unashushia.
Na siku zote nikwambie ninavyofahamu mimi, mechi inayocheza nyumbani, timu inayocheza nyumbani ndio inakuwa ngumu kuliko yule mgeni. Kwa nini? Unataka wewe uwape kitu washabiki wako. Kwa hiyo lazima utaenda. Sasa wale ukienda ovyo huko nyuma lazima utaacha wazi mlango wazi.
Yeah.
Wakipiga counter attack tu unafungwa magoli ya mapema.
Wanayo.
Kwa hiyo tunataka watu ambao wanakwenda na kurudi. Sio, umeelewa?
Kwa lazima utie kikosi ambacho kinaenda kinarudi.
Unataka kikosi kinakwenda kinarudi, alafu kipindi cha pili na vile vile. Kwa sababu sikufichi, tukianza na Aziz Ki, tukianza na huyu nani? Faisali, tukija tukianza na huyu nani huyu Kisinda.
Kisinda.
Wale tayari washaingia kwenye line up yao, kwenye makaratasi yao washawaangalia wale.
Tasi.
Lakini Morocco naweza nikasema wamemsahau. Faridi hawamjui.
Hawamjui.
Abubakar Salim Shawaboi pale, kwa sababu yule ni mtu wa
Hamuelewi. Pia anagawa tu.
Kwa hiyo ina maana hayo ndio maoni yangu mimi kama mdau wa Young Africans.
Bana, hayo tumeyapokea na yatafika. Mwalimu Profesa Mohamed Nasreddine Nabi ataona kama anafaa kuyatumia atayatumia, lakini tunajua na yeye pia ana taaluma yake, anajua namna gani ambavyo ataingia kwenye mchezo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, shukrani kwa wewe kwa pamoja nasi. YouTube ni Ayoma Media, wakati Instagram ni Ayoma TV. Asante, endelea kuwa nasi.